Kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kimeanza operesheni ya kuondoa wapiga debe wote ndani ya kituo hicho kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Meneja mahusiano wa kituo hicho ameiambia EATV kwamba operesheni hiyo ambayo wameianza mapema itaenda sambamba na utoaji elimu kwa abiria kuhakikisha wanakata tiketi kwenye ofisi za basi husika analotaka kusafiri nalo na sio kuongozwa na mpiga debe kwenda kukata tiketi.
Bila kuwapunguza hawa watakuwa ni kero, na kero ya wapiga debe mnaifahamu kwamba wanakuwaga ni wasumbufu. Anaweza akamchukua abiria akamdanganya ili basi alipo, ama akamuongezea nauli kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizi operation tunazifanya kila siku, kama mlivyoona gari ya polisi hapo inachukua wengine kuwapeleka kule kituo kikubwa cha Gogoni. Kwa hiyo hizi ni operation zetu za kila siku ambazo tunazifanya. Tumejiwekea kufanya operation kwa ajili ya usalama wa kituo.
Sisi kama abiria, kutolewa wapiga debe itatusaidia kwa sababu wanakuwa ni wasumbufu wakati wa kuja kutafuta usafiri, na pia huwa kunatokea wizi wingi wakati wa sikukuu. Kero kubwa ni kwamba wanapokusumbua wanakuuliza wewe unaenda wapi, kila mtu anakuita. Ukimwambia siendi huko, wakati mwingine hadi matusi unatukanwa.
Ukiangalia watu kama hawa wapiga debe wanakuwa wanatusaidia abiria ambao ni wageni katika maeneo haya ya Dar es Salaam, yani anakuchukua na kupeleka katika gari husika. Serikali ingetafuta namna kwamba hawa wapiga debe ikawafanyia kwamba wawe na vitambulisho, kwamba ili waweze kutambuliwa kwamba huyu hapa mpiga debe, huyu hapa anafahamika kwamba anatokea sehemu fulani na anaishi sehemu fulani, ili kwamba hata kama mzigo ukiibiwa inajulikana kwamba mpiga debe labda namba fulani ndio atakuwa amefanya amechukua mzigo huu hapa.